Naam, tunaendelea katika darasa letu baada ya kumaliza arkanul wudhui ama furudhul wudhui, tunaingia katika mlango wa kutaja mambo yaliyokuwa sunna wakati wa kutawadha. Sheikh anasema faslun, hii ni faslu katika faslun fi sunani lwudhui, hii ni faslu katika kutaja mambo yaliyokuwa sunna katika kutawadha. Wa sunanul wudhui, na sunna za wudhu, asiwaku, kwanza kupiga mswaki. Ndani ameweka shekhe anasema walau liman la asnana lahu, ijapo kwa yule ambaye asiyekuwa na meno, sunna kwake kupiga mswaki. Lilkhabari, kwa sababu ya ile hadithi sahihi aliyoisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaula an ashuqa ala ummati, na lau kama sikuogopea umma wangu, la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhuin, ningeliwaamrisha wao kupiga mswaki wakati wa kila wakati wanapotaka kutawadha. Kwa hiyo umuhimu wa kupiga mswaki, kuna fawail nyingi nyingi nyingi, lakini hapa shekhe amefupiza tu kwa sababu ya kutokukirefusha kitabu. Thumma tasmiyatu, kisha kupiga bismillahi, bimaana ya kusema bismillahi, sio kuipiga kwa maana ya kuchapa. Thumma tasmiyatu, kisha kupiga bismillahi. Wa ghaslul kaffaini, na kuosha viganja vya mikono. Kabla idkhalihimal inaa, kabla ya kuvitia katika chombo. Sawa eh? Wal madmadatu, na kusukutua. Walistinshaqu, na kupandisha maji puani. Watathlithul ghasli, na kuosha mara tatu. Zote hizo sunna eh? Wa mashu kulli rasi, na kupaka kichwa chote ni sunna, ila kupaka katika sehemu katika kichwa ni wajibu, ila kupaka kichwa chote ni sunna. Wa takhlilu lihyati lkathati, na kuchambua ndevu nyingi, sunna kule kuzichambua chambua eh? Wale ashabu lihyati. Wa takhlilu asabi'i rijlaini, na kuchambua vidole vya miguu. Wa takhlilu asabi'i rijlaini, na kuchambua vidole vya miguu. Bikhinswaril yadil yusra, kwa kidole kidogo cha mkono wa kushoto. Min asfali rijli lyumna, tokea chini ya kidole kidogo cha mguu wa kulia. Ila khinswari rijli lyusra, mpaka katika kidole kidogo cha mguu wa kushoto. Sunna eh? Wa taqdimu lyumna ala lyusra, na kutanguliza kuliani kabla ya kushotoni. Minal yadaini, tokea mikononi, warijilaini, na miguuni. Sio namuona mtu anaanza kutawadha mkono wa kushoto kabla mkono wa kulia, kamwambia udhu hauswihi. La, sio udhu hauswihi, ila udhu naswihi, ila atakuwa hapati zile fadhila za nini, Za kutanguliza kulia kabla ya kushoto. Watatu.